Ulizungumza kwa namna yako Alex Ngereza, lakini pia Ngoso Msigu uligusia pia kwa namna yako kuhusiana na kile ambacho tulikuwa nacho hapa, adhabu ambayo imepelekwa kwa klabu ya soka ya Simba, kwa maana kwamba kupigwa rungu la kufungiwa mchezo mmoja ambao watacheza kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia faini ya fedha ambayo pia tumeitaja hapo. Ukitazama hili ni moja ya matukio ambayo kwanza nafikiri yanatengeneza doa kwenye soka letu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia naanza kunipa wasiwasi kwamba vitendo kama hivi tumekuwa tukiviona mara kwa mara siku za hivi karibuni, licha ya vingine ambavyo vinaonekana kuzungumzwa kwa ukubwa sana, na hata nakumbuka kwenye sherehe za ile ya Simba Day ile tulishuhudia kuna baadhi pia video zilisambaa mitaani kwamba tukiona vurugu zikiwa zinatokea kwenye tukio lile au ile sherehe ya klabu ya soka ya Simba. Simba wanaonekana kama na wenyewe wanaanza kuonekana kuwa ni chronic kwenye ile eneo la kukosa nidhamu pengine. Hii inaweza ikanachagizwa na nini, na pengine klabu ya soka ya Simba wana jambo la kufanya kuhakikisha kwamba hili linakoma, ama ni swala ambalo wao kama club hawana namna ya kulirekebisha na kupunguza hii taswira ambayo, kwa sababu naamini kwamba ni taswira ambayo ni kitu ambacho kinachafua pia taswira ya club.
Nafasi wanayo ya kuweza kurekebisha, lakini kuna mazoea ambayo tunayo kwenye ligi yetu sisi hapa nyumbani. Sasa yale mazoea yameanza kuonekana sasa kupelekwa kule kwenye michuano ya kimataifa. Always kama ingetokea kwamba ndani ya shirikisho letu la soka zile sheria zinafuatiliwa na Simba Yanga wanafuatiliwa vya kutosha na wanabanwa na sheria vya kutosha, maana yake ilikuwa ni rahisi kwa wao kufuata zile sheria za CAF. Lakini kama nyumbani huku wakifanya makosa wanaachwa, maana yake haya mazoea sasa, kumbuka wanaoachwa ni mashabiki, wanaoachwa ni watu ambao hawahusiki moja kwa moja. Maana yake sasa ikitokea kwamba wameenda kwenye michuano ya kimataifa, watachukua yale mazoea ambayo yapo kwenye ligi yetu wanayapeleka kwenye mechi za kimataifa. Na tukumbuke pia mechi za kimataifa kwa sasa hivi kwa Simba na Yanga zimekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kuna upya, walikuwa wanaheshimu kwa sababu ya upya wa yale mashindano. Timu zetu zimeanza hivi karibuni kutokea 2018 ndio zimeanza kujikita zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama wameanza kuyazoea pia hayo mashindano. Kwa hiyo tabia za kwenye ligi na tabia za kwenye CAF Champions League, CAF Confederation Cup zinachukuliwa tu zinafanana. Ndio maana yale mambo mengi yanayofanywa huku utaona pia yanafanywa pia kwenye CAF Confederation Cup. Lakini Simba ana nafasi ya kurekebisha. Cha kwanza lazima afahamu kwamba wanaoingia uwanjani, yeye anawajibika kwa watu wanaoingia uwanjani kwa usalama wao, lakini pia hata pale inapotokea kuna chochote kimetokea ambacho hakijadenja usalama wao, lakini kimeenda kutengeneza kama doa kama ambavyo linatokea CAF, yeye ana wajibu wa kujua namna gani ataweza kutatua.
Oh, yeah.
Lakini sehemu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watengeneze utaratibu wa ticketing ambayo utawatambua wanaoingia uwanjani kirahisi.
Okay.
Yes, nadhani kwa mfano kwa wenzetu Europe, mtu ananunua ticket, unajua kabisa aliyonunua ticket. Kuna wana kile chama chao cha yani kila labda klabu ya Simba inakuwa ina uongozi wao wa mashabiki ambao wanajua kabisa kwamba mtu fulani ananunua tiketi labda za mwezi mzima, huyu ananunua tiketi za, kwa hiyo ni rahisi kuanza kufahamu kwamba sehemu fulani anakaa sehemu mtu fulani na tukio fulani limetokea eneo fulani. Lakini pia kwenye uwanja wetu wenyewe kuwe kuna siti ambazo zina namba na unajua kila aliyekata tiketi amekaa sehemu fulani. Kwa hiyo hata tukio linapotokea labda lipo kwenye eneo fulani, ni swala la wewe kuzoom ile kamera na kuangalia ni maeneo gani ile siti ilitokea, then unaweza kuwapatia adhabu wahusika moja kwa moja kwa kufahamu kwamba walikuwa eneo fulani.
Sawa, hiyo nimeelewa vizuri, lakini kwa hapo unajua pia ni ile kuvamia uwanjani kwenye pitch ile ilikuwa ni pitch invasion by the way, ndio kitu ambacho kiliwatafuna sana. Lakini Alex
Waliingia
Lakini na kosa jingine ambalo lilifanya Simba ni kuwasha zile nani tunaita flyers ambazo zimekatazwa sasa hivi.
flyers.
Yeah.
Kwa ukiwasha pia zile ni tatizo. Kwa hiyo nadhani
Sawa, Alex
Nafikiri kuna vitu vingine ambavyo klabu inapaswa kuvichukua kama sehemu ya sijui niwekaje, lakini yani klabu inapaswa kubeba gharama wakati mwingine ambazo zinasababishwa na makosa ya mashabiki ili kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi kutokana na target ambazo wamejiwekea.
Wamejiwekea.
Yes, kwa mfano issue ya flyers inakatazwa na CAF.
Yes.
Lakini hebu niambie lini umeshaona mashabiki wa Al Ahly, Wydad, sui Raja, sui nani wanakataa?
Wanashindwa kuingia nazo. Watu lazima yani yeah.
Wanaingia nazo wanafanya. Unajua ni kwa sababu gani? Yaani klabu inakuwa tayari kulipa faini ili tu mashabiki wafanye kile ambacho kitawasaidia nao kama club kuachieve wanachokihitaji uwanjani.
Kupata okay. Kosa ingine inabidi uriski angalau.
Sometimes club isiogope kulipa faini kwa sababu mashabiki yetu wamewasha flyers. Kwa sababu ni mbinu nyingine ambayo inatumika Kwa mataifa ya Kiarabu haya vilabu vyao wanatumiwa kama mbinu ya kuwapa matokeo mazuri.
Okay.
Na of course mara nyingi wamekuwa wakifanikiwa. Kwa hiyo klabu isiogope kulipa faini kwenye vitu kama hivyo. Sometimes kama mnaona mna uhitaji mkubwa na matokeo, kwa sababu pia mashabiki hamuwatumi, wanaingia nazo wenyewe, waacheni tu waingie nazo wenyewe, lipeni faini na maisha mengine yaendelee. Lakini ndio vitu ambavyo mimi siwezi kuona club inafumbia macho. Kwa mfano mashabiki kuvamia uwanja, hicho ni kitu ambacho sitamani kuona klabu yoyote inafumbia macho. Kama unamwona mtu mmoja kwa moja umemwona yule ni fulani ameingia, mfungie tu, hamna shida, kwa sababu amevunja taratibu ambazo zimejiwekewa, ambazo zimewekwa, ambazo pia zinaweza kuhatarisha usalama wa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini pia kuna mashabiki kupigana, ni kitu ambacho hatunapaswa kukikemea wote, hakiruhusiwi, yani hatuwezi kuruhusu kifanyike pia uwanjani, kwa sababu kinahatarisha pia usalama wa mtu mwingine.
Yeah.
Kuna zile kauli za matusi, mtu anakutusi tu bila sababu za msingi, ile pia inaweza kuhatarisha pia usalama wa mtu, kwa sababu kuna watu huwa hawapendi kutukana. Sasa unaweza ukamtukana mtu tusi ambalo kwake akaliona ni baya, alafu kumbe kwako watu kama ni tusi la kawaida, mwisho wa siku kusababisha vurugu ambayo sio ya msingi.
Kawaida.
Kwa hiyo utani unapaswa kuwepo kwa wakati mchezo unaendelea, lakini usio ule utani ambao umevuka mipaka.
Yeah.
Ule utani wa kuvuana nguo ule hautakiwi kuwepo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvikemea uwanjani, lakini kwa mfano mimi masuala ya flyers na nini, hiyo flyers hivyo ni vitu ambavyo mimi naona kama klabu iwajibike tu wakati mwingine.
Huyo ni kama ni tatizo.
Kama mtu ametumia flyers na nini kulipa fine, unalipa tu. Huwezi kumfungia mtu anayekuja na flyers kwa sababu hata hivyo anavyoishika pia huioni.
Sawa. Haya, sasa Alex, nilikuwa najaribu pamoja na Ngoso, nilikuwa najaribu kupitia hapo kwamba ukiangalia hii CAF Disciplinary Board wanasema kwa maana wameonekana wamevunja kifungu cha 82 na 83.2 cha miongozo ya tunasema ya maadili pamoja pia tunasema na nidhamu ya masuala ya kutokana na shirikisho la soka nchi barani Afrika kwa maana ya CAF, na unaweza ukatazama pale kwenye runinga.
Yes.
Hiyo ni taarifa ambayo tunaona. Sasa ukitoka kwenye hiyo kwenye slide ya pili, hiyo slide ya pili hapa ndio inaeleza vizuri sababu ambazo zimepelekea, lakini imetajwa pia kwa maana kwamba yes, hiyo pitch invasion imetajwa pamoja na kuwasha hiyo kwa maana hizo baruti sijui tunaziita, lakini pia wanakuambia kitu kingine ni kwamba wamepewa takriban siku 60. Hizi ni siku 60 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamelipa hiyo fine, lakini pia wameweza kufuata miongozo ya kile ambacho kimetajwa. Lakini mbali na hapo kuna room ya kukata rufaa ndani ya takriban siku 10 ambayo iko hapa, kwamba kama watu hawajaridhishwa na maamuzi hayo wanaweza kukata rufaa. Sasa Ngoso Msigwa, wote tulishuhudia kile kilichojitokeza kwenye mchezo ule, watu kufanya hiyo pitch invasion na vitu vingine kama hivyo. Je, Simba wana haja ya kukata rufaa pengine kwenye maamuzi haya ambayo yametolewa, ama watu wapokee na maisha yaendelee?
Nadhani kitakachowaumiza zaidi Simba ni kuto kucheza bila mashabiki.
Yeah.
Hapo ndipo nasikia maumivu yao. Lakini swala la kulipa fine, wanastahili kulipa fine kwa sababu kweli makosa yalitokea.
Okay.
Lakini ili mtu aache kufanya mambo ambayo hayaruhusiwi kikanuni, anastahili kupewa adhabu kali ambayo inamuumiza.
Yeah.
Kwa binafsi sioni sababu ya Simba kwenda kukata rufaa. Kama unajua umekosea, kuna wakati ili uweze kujirekebisha lazima ukubali adhabu.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako unaona kwamba hakuna haja ya kutumia hizo siku 3 za kukata rufaa, Simba hana.
Yes, kwa sababu unaweza kukata rufaa alafu yakajirudia tena.
Kwa sababu au ni bora ukakosa mashabiki eti Alex pia, kwamba ni bora ukakosa mashabiki kwenye mchezo huu
Alafu
Kwa mfano
kuliko kukata rufaa alafu ukashinda rufaa ukaenda kuwakosa kwenye mchezo ambao ni
kama kuna room ya kukata rufaa, ni bora kukata rufaa. Kwa mfano mashabiki hawakuvamia wakati mchezo unaendelea.
Okay. Hiyo sehemu ya utetezi.
Mashabiki walivamia baada ya mchezo kumalizika, si ndivyo?
Okay.
Ndo waliingia uwanjani. Sasa ule ni mchezo ambao ulikuwa una emotional za tofauti kwa mashabiki. Automatically sometimes mchezo ukiwa umeshamalizika, kuna namna hauwezi kuwazuia watu wasiingie uwanjani.
Yeah.
Yaani kuna namna huwezi kuwazuia.
Okay.
Na ule ulikuwa ni mchezo wa mwisho ambao ulikuwa unaamua hatma ya Simba kufuzu kutoka robo finali kwenda hatua nusu finali ambao hawajawahi kufika. Automatically ile inawafanya mashabiki wawe na emotional ya tofauti na mechi zingine ambazo zimepita. Kwa nini mashabiki wa Simba hawajavamia uwanja kwenye michezo yote ambayo imepita ya kimataifa? Ni kwa sababu tayari kwenye hizo moment waliwahi kuzi experience kwenye timu yao. Lakini kwenye mchezo ule wa robo finali, kwa nini walivamia, waliingia uwanjani? Ni kwa sababu wali feel moment ya tofauti ambayo hawajawahi kuexperience kwenye klabu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, na kwa sababu mchezo ulikuwa umeshamalizika, kwa hiyo ile iliwafanya mashabiki waingie uwanjani.
Okay.
Lakini pia note, mashabiki waliingia uwanjani, lakini hakuna mtu ambaye alipigwa
Okay. Kwa hiyo inaweza kuwa sehemu ya utetezi.
kwamba akawa ametoka akiwa amedhurika kwa namna yoyote ile. Hakuna mtu ambaye alipigwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka kama sehemu ya kujitetea. Mimi naamini siku zote kwamba shabiki sio roboti, kwamba unaweza ukamcontrol unavyotaka.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo kwenye shabiki sio roboti. Ni kama Ngoso alikuwa anataka kuchachawiza hivi.
Ya, maana yangu ni kwamba unazungumzia kwenye tukio la furaha mashabiki kuingia uwanjani na unaona ni sehemu ya kujitetea.
Uwanjani.
Ikitokea kuna tukio la kutokufurahisha mashabiki wakaingia uwanjani, kwa sababu namna ambavyo utawatetea kwenye jambo zuri ambalo lilikuwa linawafurahisha, kuna siku litatokea jambo ambalo haliwafurahishi.
Okay.
Kwa sababu ukiingia uwanjani na umefurahi, hautampiga mtu. Ikitokea siku umeingia kwa kutokufurahi, utafanya nini? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kila shabiki akiingia uwanjani, tiketi yake inamuelekeza wajibu wake. Ndio maana kuna tiketi ambayo ni all access areas.
Yeah.
Yaani maana yake tiketi ambayo inamruhusu mtu kwenda sehemu yoyote ndani ya kiwanja.
Yes.
Alafu kuna tiketi ambazo ziko limited na maeneo. Sasa shabiki yoyote mara nyingi anapewa tiketi ambayo iko limited. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tiketi yake ilikuwa haimruhusu kuingia, manake hisia zake inabidi ziishie kwenye lile eneo ambalo lilikuwa anastahili kuwepo.
Okay.
So binafsi haijalishi Simba ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuingia nusu fainali, haijalishi wangekuwa wamechukua kombe, hawakustahili kwenda kuinvade na kuingia ndani ya pitch. Na tunaozungumza hata kwenye afya yenyewe ya viwanja, wewe umetoka huko na kiatu chako, zile nyasi zinakuwa treated kila wakati.
Okay.
Kama umebeba bakteria kwenda kuua zile nyasi.
Inaweza zikawa infected.
Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ukienda kuvifuatilia utagundua kabisa kwamba kuna athari nyingi sana za kuruhusu watu kuingia uwanjani, sio tu kwa sababu sio kwa sababu tu ya furaha zao, lakini pia hata kiuchumi, hata kwa ajili ya kulinda ule uwanja wenyewe, hata na usalama, kwa sababu kama ingetokea Simba amefungwa, kuna uwezekano wangeingia kufanya vurugu.
Nimekuelewa vizuri sana Ngoso Msigo pamoja na Alex Ngereza. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Ngoso, kwa msimamo wako unaona kabisa hili swala bana, hapana, halifai na watu tuchukue measures ambazo zitahakikisha kwamba halijitokezi.
Exactly.
Na kwenye upande wa kukata rufaa huku watu watumikie lakini adhabu.
Watu watumikie adhabu, tuache kujificha ficha kwenye kisingizio. Yaani tuache kujificha kwamba sisi ni Simba, sisi tuna mashabiki. Hapana, pale ambapo inatokea tumefanya kosa, twende tukawajibike. Sisi ni Yanga, tumefanya kosa, twende tukawajibike. Hauwezi kubadilika kama hukubali kuwajibika.
Hauwezi kubadilika kama haukubali kuwajibika. Naam, mtazamaji wa TV3, hiyo ni kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwa uzuri. Klabu ya soka ya Simba wao wakiwa wameingia kwenye rabsha rabsha hiyo kutokana na mashabiki wake kuvamia. Na ndugu zangu, kabla sijaendelea pia Alex, niliona pia taarifa ikiwa inaeleza kwa maana kwamba mchezo baina ya Wiliete Benguela pamoja na klabu ya soka Young Africans hatua ya awali preliminary ni kwamba hautachezwa tena kwenye mji wa Benguela, utakuwa unachezwa pale Luanda. Unajua Angola, kwa maana Luanda ni mji mkuu. Na mwanzo ilikuwa inaonekana kwamba safari ya kufika Benguela ulikuwa unatakiwa kufika Luanda kwanza, alafu kuna safari ya basi takriban masaa kama 8 ya kuenda kukufikisha kwenye Benguela kwenda kucheza na Wiliete Benguela.
Benguela.
Nilivyoona hiyo taarifa mimi binafsi ni kama nimeifurahia hivi, kwa maana kwamba ni kama inaongeza odds ama inaongeza nafasi ya klabu ya soka Young Africans kushinda zaidi, kwamba ule uchovu ambao ungeupata kutoka pale Luanda kwenda Benguela haupo sasa yale masaa 8, na maana watu watapata muda mzuri wa kupumzika kutoka kucheza dabi, mmesafiri, safari inafupishwa kidogo. Hii ni kama pia Wiliete Benguela ni kama wamejiwekea kisu shingoni hivi ama
Nafikiri hiyo mechi ingechezwa Benguela, ingechezwa wapi? Yani popote, hata kama ingechezwa nje ya taifa la Angola, bado Yanga ana timu nzuri kuliko au Benguela.
Wiliete Benguela.
Maanake bado Yanga yangeweza kunufaika kwenye mazingira yoyote bila kujali kwamba mechi ingechezwa kwenye eneo gani. Lakini moja ya shida ambayo tu vilabu vingi Afrika vina experience ni kwamba mataifa mengi hayana viwanja vingi ambao vina keys ubora wa mashindano ya CAF.
Okay.
Kwa hiyo sometimes mnalazimika kuhama kutoka kwenye kiwanja kimoja kwenda kwenye kiwanja kingine kwa sababu ya kukosa miundombinu ambayo ni bora. Kwa mfano leo unaiona timu kama labda Singida.
Yes.
Singida wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini wanalazimika kutoka Singida kuja Dar es Salaam kwa sababu tu hawana kiwanja kizuri. Umeona eh?
Okay, yeah.
Zamani sheria ya CAF ilikuwa inasema uwanja wowote ambao utatumika kwenye mechi za ligi ndio huo ambao utatumika kwenye mechi za kimataifa.
Yeah.
Ndio maana kuna kipindi unakuta Yanga anacheza mechi ya kimataifa, anaweza kwenda kuchezea Mwanza, anaweza kwenda kuchezea Arusha.
Nakumbuka hata Yanga wanacheza na Pyramids kwa mara ya kwanza, mechi ilichezwa CCM Kirumba pale Mwanza.
Yeah.
Ilikuwa na hiyo room kwa sababu CAF walikuwa wanatazama sana ubora wa ligi, ubora wa viwanja ambavyo vinatumika kwenye ligi ndio hivyo hivyo vitumike kwenye mashindano ya kimataifa. Baada ya kuja kuupdate kanuni zao kwamba kuwe kuna quality fulani hivi ya viwanja ndio vitumike kwenye mashindano ya kimataifa, ikaanza kuvipa shida vilabu vingi.
Okay.
Kwa hiyo klabu ni lazima kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa sababu ya kufata kiwanja ambacho kinakizi vigezo vya CAF. Wiliete Benguela anatumia uwanja ambao sijafuatilia sana in details kujua nini ambacho kipo.
Na kama inabeba mashabiki 35,000 hivi uwanja wao ambao
Of course inaweza ukabeba mashabiki wengi au wachache, lakini pitch kama haina vigezo haijalishi umebeba mashabiki. Kwa mfano Wydad wanatumia uwanja ambao wanatumia RS Berkane. Wanatumia uwanja ambao wanaingiza mashabiki nadhani 12,000. Lakini ndo hata wacheze fainali wanachezea pale. Kwa sababu uwanja capacity yake ni ndogo, lakini huko una standard ambayo inakizi vigezo vya CAF. Kwa wale inawezekana na uwanja mkubwa lakini standard yake haikizi vigezo vya CAF, ndo maana wanalazimika kutoka kule kuja kwenye mji wa Luanda. Ingawa popote ambako angeenda kucheza mechi dhidi ya Yanga, bado Yanga angeweza kunufaika zaidi na ubora wa wachezaji alionao kuliko wale Benguela ambao Yesu amefanikiwa kufuzu kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini ukitazama quality yao bado huwezi kuiweka sawa na quality ya Young Africans. Nimeona sasa hivi amemuongeza pia Skudu Makudubela kwenye kikosi chao.
Yeah, kwenye kosi yao.
Umeona mchezaji ambaye Yanga walimwacha msimu mmoja ulopita.
Nyuma
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kidogo changamoto ya tofauti ya ubora baina ya wao na Young Africans.
ya ubora. Sawa, na ulikuwa unataja kwamba uwanja Berkane Stade Municipal kwa maana kwamba ni uwanja ambao una uwezo wa kubeba takriban watazamaji 15,000. Yes, 12,000.
10,000, yes, 15,000, yeah.
Ngoso, vipi hapo? Tuna kama dakika moja hivi ya kumalizia malizia hapa kwenye hili la Wiliete Benguela pamoja na klabu ya soka Young Africans. Safari imefupishwa hivi. Benguela wameamua kuisaidia Yanga.
Sio kuisaidia by the way. Nadhani wao wenyewe wanatafuta urahisi wa kucheza mechi yao.
Yeah.
Unajua kama wataisumbua Yanga pia na wao watasumbua kusafiri vile vile. Kwa sababu na wao itabidi wasafiri kutoka kule wafike Rwanda wapande ndege ndio wafike tena vile vile.
Na okay.
Lakini kama watakuwepo pale pale, maana yake wametoka kwenye safari yao walionayo, wakafika Rwanda pale, wakacheza mchezo, maana yake baada ya wiki moja inabidi wacheze mchezo mwingine.
Yeah.
Na nadhani wao wataondoka baada ya siku mbili tatu baada ya ule mchezo kuja.
Kuja Tanzania.
Yes, kwa hiyo na wao pia wanakuwa ni sehemu ya kupunguza safari yao wenyewe ya kuwachosha vile vile. Kwa hiyo ni win to win situation.
Okay.
Yanga ananufaika kwamba hatachoka sana, lakini na wao wanaamua kuanza kupunguza safari yao ya kuchoka vile vile.
Okay.
Binafsi wamemsajili Skudu kwa makusudi, sio kwamba lengo lao ni kumtumia kama mchezaji pekee, lakini tayari anajua nini kinapatikana Tanzania, anajua utaratibu wa soka letu, sio kanaeleweka vizuri. Kwa hiyo nadhani yeye anaenda kuwa ni sehemu ya kuwasaidia mascout wa ile timu kufahamu uhatari, ubora wa Yanga uko sehemu gani.
Yes.
Inawezekana kwa kumebadilika vitu vingi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajabadilika kwenye kile kikosi cha Yanga ambacho Skudu alikuwepo. Kwa hiyo tayari kutakuwa kuna taarifa ambazo wao watakuwa nazo kupitia Skudu na timu yao exact.
Zinaweza kaja kuwasaidia. Kwa hiyo kumbe ule mpango wa kumsajili Skudu Malase Makudubela imekaa kimkakati hivi.
Yeah, na hii hata kwenye timu zetu za taifa mara nyingi inatokea. Mara kadhaa unakumbuka kuna wakati Shabani Juma alikuwa anaitwa timu ya taifa ya Kongo ikicheza na Tanzania, mchezaji mmoja ataitwa ataenda kwenye timu ya taifa ya Kongo. Yes, kwa sababu unapotaka kumfahamu mpinzani lazima umfahamu kiundani, lakini kama wewe humfuatilii, mimi sidhani kama Angola wanaangalia ligi ya Tanzania kirahisi.
Okay.
Lakini ukimwangalia Skudu amecheza, anajua kabisa kwamba inakuwaje kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nadhani ni sehemu ya kwenda kuongezea wao taarifa.
Haya bwana, sawa, umesikia hapo kutoka kwa Ngoso Msigwa pamoja na Alex Ngereza. Kumbe saa ingine mtu anaweza akauza mbinu, ngoja tusubiri kuona. Ingawa mimi kwangu nikitazama wachezaji waliokuwepo wengine wameondoka, kina Khalid, kina Kennedy Musonda waliocheza nao Skudu Makudubela, kwa hiyo inaweza isiwaathiri moja kwa moja. Alafu Yanga jitu fulani vikubwa wako vizuri, kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa na namna yoyote. Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea.